Kwanza naomba nishukuru TACAIDS ambao walituwezesha kureview hii strategic plan mpya. Alafu pia tunamshukuru consultant ambaye anaitwa Dr. Binago ambaye tulimpa hii kazi tukishirikiana naye na executive committee na some of the members ambao hawako kwenye executive committee. Tulianza kwenye vision na mission. Strategic plan ya 2006 2008, kama mnaona vision yetu ilikuwa ni healthy Tanzanian population accessing quality health services that are affordable and sustainable through efficient and effective support systems. Ukiangalia vision ya mwaka 2010 na 12 tulifikiria tuibadilishe kidogo to focus more on ourselves. Kwa hiyo unaona ni Tanzanian medical women excelling in medical and dental ethics with attainment of quality health interventions. Kwa hiyo yetu imekuwa more on ourselves. Mission alikadhalika. Mission yetu ilikuwa ni to advocate for and facilitate provision of quality health services among women, young people, children and men through existing social systems and capacity building among health professionals. Mission ya mwaka 2010 2012, nafikiri hapa mtu anaweza akajiuliza 2010 si imeshapita, lakini kwa sababu mchakato ulianza wakati huo imebidi tu include. That means hii strategic plan itakwenda miaka miwili sio mitatu, lakini maybe hakuna kikubwa kitakachobadilika kwenye 2013 2015. Kwa hiyo mission ni MEWATA's mission is to promote professional development of women, medical and dental doctors for better delivery of quality health services for women of Tanzania. Gender-based violence ndo kwanza nafikiri kama kula chakula ndo kwanza tunapeleka mkono. Tumefanya zoezi Tarime na tumeshiriki katika technical working group ya kutengeneza guidelines na protocols, jinsi gani unaweza uka manage gender based violence kwenye health. Tulifikiria tuendelee kuiacha HIV AIDS na mostly maybe tujihusishe kwenye male involvement kwenye PMTCT na family planning na discordant couples. Wale wataalamu walio kwenye HIV AIDS MEWATA members wanaweza kutusaidia katika hiyo area, kina Dr. Subi, watu wa CDC. And then tumesema professional and institutional development tuiache kwa sababu ni very important kutusaidia sisi MEWATA members ambao tuko humu ndani, na institutional development bado